Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kumkingia kifua Kajala kutokana na mambo mengi sana ambayo ameweza kutokea katika mitandao ya kijamii na hasa ile interview ambayo imetokea na pia kusambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha yule mrembo aliyeshirikiana na Harmonize katika nyimbo ya Ameloa, ambaye anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, lakini pia inasemekana kwamba alichiti na yani alitembea na Harmonize, manake Harmonize alimchiti Kajala kwa huyu mrembo. Sasa huyu mrembo inaonekana kutrend katika mitandao ya kijamii kiasi kwamba hata Harmonize mwenyewe inaonekana kabisa kwamba anashindwa kuelewa huyu mwanamke ametokea wapi. Sasa kupitia interview yake anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, huyu mwanadada, na anasema kabisa kwamba Kajala bado ni mzee na vitu kama hivyo, na pia amefurahi kuona Kajala pamoja na Harmonize wameachana. Sasa Harmonize ameweza kutoa ya moyoni na ameweza kumpa makavu huyu binti. Sasa kuna maneno fulani ambayo ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, akaandika kwamba "I don't know you. Stop talking about your brother who just helped you kutimiza ndoto zako. Niheshimu basi. You are too much now. Lol, you can't even handle." Sasa hapa naenda taratibu kwamba Harmonize anamwambia kwamba aache kumzungumzia kaka yake, huyu dada aache kumzungumzia kaka yake ambaye alimsaidia kutimiza ndoto zake, au sio? Ndoto pengine kufanya kazi na Harmonize ni kutimiza ndoto zake, na anasema kwamba niheshimu basi, kwamba just respect me, niheshimu kidogo, uko too much, yani unafanya vitu bila mpangilio, unafanya vitu sana, lakini pia relax, you never seen me after the video, kwamba haujai kuniona tena baada ya video. Ndio ubaya wa kuwa humble. Ukiwa naamini vijana wenzako nao wanahangaika, uwe mpole, uwanyenyekee. Maskini ya Mungu mwisho wanakuona mwenzao kwamba upole wa Harmonize unaofanya mpaka aonekane chizi, sio? Mrembo mwenyewe ndio kama huyo namuona katika picha hapo inapita. Kwa hiyo huyu mwanadada ndio inasemekana kwamba ndiye amevunja penzi la Harmonize na Kajala, kwamba baada ile video ya Meloa inasemekana kwamba baada ya Harmonize kumaliza kushoot video aliweza kuondoka na yule mwanadada, na Kajala inasemekana kwamba alikuwa anafuatilia ile video ilivyokuwa inashutiwa, lakini baada ya hapo hakumuona tena Harmonize pamoja na mwanadada huyo. Kwa hiyo kitendo ambacho kilimfanya Kajala aweze kufikiria kwamba Harmonize atakuwa ameenda kulala na huyu mwanadada. Sasa wengi wameonekana kulizungumzia hili jambo, na kiufupi Kajala mwenyewe pia inaonekana ndio mambo pengine ndio chanzo cha kuondoka kwa Harmonize na mambo mengine mengi kutokea. Sasa baada ya kumpa makavu Harmonize kumpa makavu mwanadada huyu, sasa ni kwamba ngoja nikusomee maoni ya watu mbalimbali ambao wameisikiliza interview, ambapo wameweza kutoa maoni yao na kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mwanadada huyu kumzungumzia Harmonize, lakini kusema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, lakini pia inaonekana anajiamini sana, au sio? Anajiamini sana kwamba yeye hawezi kufananishwa na Kajala. Sasa mmoja akaandika kwamba yeye children Kajala age go akamatwe au sio? Haya bwana. Mwingine akasema sie wenye age go tuna shida mjini. Manake anamaanisha Kajala age yake imeenda, manake ana umri mkubwa kuliko yeye. Mwingine sema umenikuta sina makeup, sijaoga hapa nilipo, ngozi ina madoa doa kama samaki. Haya bwana, huyu anaonekana kidogo kumtania. Mmoja akaja hapa akasema kwamba ifika mahali hii nchi iuzwe, kila mtu apewe hela zake. Manake uhuru umezidi. Mwingine anasema kwamba serious, hakuna mwanamke timamu atakayeongea ovyo kama mwanaume, hivyo kama mwanaume ambaye hajapita naye tena kwenye interview. Bro, mla tatizo yeye alipita kwa staili ya ndoige, alafu binti wa watu ataka kujiweka mazima.
Usiamini sana wasanii, ingawa wapo wachache wanaojiheshimu, ila wengi wao wanamalizana location. Mwesema jamani, mwenzenu kashawaambia ni children, mwacheni, msimpe slice. Haya. Mwingine anasema kwamba hapo kwenye children na age go, wabongo aliwadanganya kuwa Kiingereza ni lugha nzuri sana. Yaani nani jamani akamate, maana vocabulary mpya zinazuka kila siku. Maana yake ni kwamba anajaribu ku pronounce kwamba Kajala umri umeenda, yeye ni mtoto bado. Mwingine kwa hiyo tuna children na age go. Did I hear me children yeah age go? Haya, mwingine sema wewe children wa ovyo, si ma children halisi, hatukutambui kwenye kundi letu. Yaani mnapewa nafasi, mwisho wa siku mnaleta ujinga. Mimi simkubali Makonde, ila kwa hapo bora kaongea, maana huyu mwanamke kazidi. Na mademu hao ndio wanafanya video vixen wanaochipukia wasipewe nafasi, maana wasanii wataanza kuwaogopa. Kwa maana yake anajaribu kuharibu sifa ya wale wengine ambao wanatamani kidogo kuweza kuchipukia na usio kimuziki. Mwanadada huyu kwa sasa hivi ni ana followers kama 59,600K, lakini pia ukiangalia katika bio yake ni video vixen, au sio? Kwa hiyo tunaona katika picha zake tunaona amefanya vitu vingi sana na TikTok yake anaweka video na vitu kama hivyo. Mwanadada huyu kiufupi ameonekana kutrend sana, na kiufupi wewe nishushie maoni yako katika upande wa comment section, uniambie kwa maoni yako unavyoona, je, kweli anaweza kupambana na Kajala au sio? Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize pengine inawezekana kuna kitu hapa katikati, lakini pia inaonekana Harmonize amechukizwa na mdogo wake huyo. Yeye anamuita kama mdogo wake tu kwa sababu alikuwa amemchukua na akaweza kumpa kazi na ameweza kufanya vizuri. Ukitizama vizuri nyimbo ya Amelowa kiufupi, utaona kabisa kweli Harmonize na mwanadada huyo waliweza kufanya kazi nzuri sana na waliweza kumetisha kinoma noma, na pia wengine wameonekana kufurahia kwamba Harmonize ameweza kufanya kitu kizuri kumwacha Kajala kwa mtoto huyu. Sasa ndo kuna debate hapo katika mitandao ya kijamii kwamba wengine wanasema kwamba mwanadada huyu safi kabisa kuwa na Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba Kajala ndio anatakiwa kuwa na Harmonize. Wewe upo upande gani? Kajala arudiane na Harmonize au Harmonize aendelee na huyu Sofia? Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Mkubwa Media.